Lutu.
Harani akafa kabla ya
Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru ya Wakaldayo.
katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo.
Sema Uru ya Wakaldayo. Sema Uru ya Wakaldayo. Andika kwenye sentensi yako, Wakaldayo walikuwa watu gani? Andika tu, mimi nakuonyesha tu vichache. Wakaldayo walikuwa watu gani? Daniel sura ya 2 mstari wa 2. Wakaldayo walikuwa na watu wa namna gani? Danieli 2 sura ya 2. Soma tu Rebeka.
Danieli 2 mstari wa 2 anasema, ndipo mfalme akatoa amri
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo.
kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo
Sema na Wakalidayo. Sema na Wakalidayo.
wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Endelea mpaka nikwambie.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue
Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nisiijue tafsiri yake.
tafsiri yake.
Tafsiri yake.
Ndipo hao Wakaldayo
Ndipo hao Wakaldayo, sema ndipo hao Wakaldayo. Mwambie jirani yako, ndipo hao Wakaldayo mbele ya wachawi, mbele ya waganga, mbele ya wasihiri na mbele ya mfalme wakamwambia.
wakamwambia mfalme,
Basi mtumishi, uwezo ukasema mbele ya wachawi na waganga kama una wewe sio kiongozi. Yaani kwa mfano, rais anakuja hapa, wewe mwananchi unasemeje kama wewe sio mkuu wa mkoa au kama wewe sio waziri? Kwa hiyo Wakaldayo ni watu wenye cheo kikubwa ndani ya ulimwengu wa kichawi na uganga. Unanisikia kitu nasema? Ukisoma pia Daniel sura ya 3 unaona wanajitokeza pale wakina Shadrach, Meshaki na Abednego. Okay, sasa rudi sasa. Andika, rudi Mwanzo 15. Angalia kitu Mungu anamwambia Ibrahim. Rudi Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mimi najibu maswali. Ibrahimu ni baba wa imani, asili yake imemshikilia. Anatembea na Mungu, anasema na Mungu, lakini asili yake imemshikilia. Angalia Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Rebeka.
baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya mambo haya, neno la Bwana likamjia Abrahamu.
katika njozi.
Sema Abrahamu.
Abrahamu
Mwambie jirani yako, likamjia Abrahamu.
katika njozi ikinena, usiogope Abrahamu,
Katika njozi likimwambia, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako ni kubwa sana.
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Nami naenda zangu.
Nami, yaani unajua tafsiri yake, toka uliponitoa kwa mzee Tera, kila siku unaniambia utanibariki, utanipa mtoto, nami naenda zangu sina mtoto, lini utanipa? Labda huyu ambaye ni mfanyakazi wangu Mdameski ndiye atakayekuwa mlisi wangu. Angalia mstari wa 7.
Anasema, kisha akamwambia,
Kisha Bwana Mungu akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka kwenye Uru ya Ukaldayo.
mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo.
Yaani tafsiri nyepesi, shida sio mimi, shida ni asili.
Ndiyo.
Kumbuka ulikotoka Ibrahim. Kinachotesa maisha yako ni asili yako. Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenye Uru ya Wakaldayo, sikukutoa kwa bahati mbaya. Kinachotesa maisha yako Ibrahimu ni Uru ya Wakaldayo. Baba zako walikuwa wachawi, walikuwa na madhabahu zao. Ili utoke hapo na nitengeneze kizazi kilicho kizuri. Ndio maana unamuona Ibrahimu kila mahali. Ibrahimu alikuwa ni mtu anatoa sadaka, ameenda kila mahali, ni mtu wa kutoa sadaka.
Fikiri miaka 75 toka kuitwa kwake, yuko kwenye asili yake. Sio kitu chepesi kutoka kwenye mazingira hayo. Unasema mwenyekiti, unasema kitu gani? Unaokoka ukiwa na miaka 70 au 20, 30, miaka 17 yote uko kwenye asili yenu. Unafikiri ni kitu chepesi kutoka? Haleluya. Mtu wa pili, mtumishi wa Mungu, ni Yeremia. Andika Yeremia. Yeremia alifika mahala akakwama. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia, kitabu cha Maombolezo sura ya 5 tuliyosoma ni kitabu cha Yeremia. Ni maombolezo ya Yeremia. Yeremia alifika mahala akakwama. Angalia alivyosema. Si unakumbuka jana ni juzi Jumapili nilikuwa nakufundisha kwamba ndipo waliposema njoni na tumpige kwa ndimi na maneno. Sikutaka kufafanua sana. Kinachosababisha yale maneno ni nguvu ya kiasili. Nguvu ya kiasili ikitembea na wewe, unaweza kuwa na maneno wewe au watu wakakuzushia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanipa dakika 5 tena? Andika kitu kingine. Utajueje bado sijatoka kwenye asili? Yeremia, Maombolezo nimesema 5:1 hadi 7. Hapo tayari? Jamani, rafiki yangu umesababisha niingie kwenye vita ambavyo sikutaka. Bwana asifiwe. Andika, utajueje bado asili yenu imewashikilia? Andika, utajueje bado asili yenu imewashikilia? Kwa sababu kama ninyi wote labda ni Wakristo, labda ni kizazi cha pili cha serikali ile ya babu wa pili, utajueje? Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, mtakuwa na roho zinazofanana. Utajueje kwamba bado mko kwenye asili au kwenye vifungo vya asili? Jambo namba 1, mtakuwa na roho zinazofanana. Kama babu ni mchawi, mnakuta wote ni wachawi. Kama wote ni walevi, mtakuta wote ni walevi. Nikupe mifano michache. Kwa mfano, andika kwa mfano kizazi cha kina Daudi. Andika kizazi cha kina Daudi. Andika hivyo hivyo, kizazi cha kina Daudi. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa 7. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nataka usome mstari wa 5. Soma mstari wa 5, Rebeka.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu katika hali ya uovu,
Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu. Sema katika hali ya uovu. Sema katika asili ya uovu.
katika asili ya uovu,
Sema katika asili ya uovu.
katika asili ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
hatiani.
Maana yake kuzaliwa kwa Daudi kulikuwa katika hali ya nini? Hebu mwambie jirani yako, mama wa Daudi alimchukua Daudi mimba hatiani. Okay, angalia Samueli wa pili. Angalia Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 4. Wala usipate shida kwa nini hatujaenda kushuhudia. Roho wa Bwana anasema na watu. Haleluya. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 4.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya ghorofa,
juu ya jumba la mfalme.
juu ya jumba la kifalme.
Na alipokuwa juu ya dari,
Na alipokuwa kwenye jumba la kifalme, aliona mwanamke anaoga.
aliona mwanamke naye huyo alikuwa mzuri sana,
Naye huyo mwanamke alikuwa cheupe dawa sana, wa kupendeza macho.
wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za huyo mwanamke.
Naye Daudi akapeleka akauliza habari zake.
Basi Rebeka, ukisoma kule chini unaona anazini na mke wa mfanyakazi wake. Kumbuka tulikotoka. Mama alichukua mimba wapi? Andika tena, mtoto wa Daudi. Huyo alikuwa Daudi. Andika mtoto wa Daudi. Mtoto wa Daudi ndo alitisha, alikuwa anazi, yani baba yake Daudi akitongoza na yeye anaenda kutongoza. Unaipata wapi? Samueli wa pili. Huyu ndiye alitisha zaidi. Samueli wa pili 13:1-13. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili 13:1-13. Jamani, mimi naongezea nyama ili unapotaka kuomba hapa nataka uombe. Amina. Samueli wa pili andika tena 16:20-23. Ndio unawaona wakina Tamari yani mtoto wa Daudi anambaka dada yake Tamari. Wote ni familia moja akina Daudi. Ni 16 hadi 10 na ngapi nimesema? Samueli wa pili 16:20 hadi 23. Umeandika tayari? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa mtoto mmoja wa Daudi. Yeye alitisha, alikuwa na wanawake buku. Wafalme wa kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yaani ili uelewe asili inavyotesa za watu.
Wa kwanza.
Wafalme wa kwanza 11:1 hadi 6. Soma Rebeka. Wafalme wa kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hiyo utajueni asili yenu imewashikilia. Mnakuta mna roho zinazofanana.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake. Hebu mwambie jirani yako, Mfalme Sulemani ni mwana wa Daudi. Mwambie jirani yako, Mfalme Sulemani ni mwana wa Daudi. Biblia inasema akawapenda wanawake
wengi wageni, pamoja na binti ya
wengi wageni, pamoja na binti zake Farao,
wanawake wa Wamoabu
wanawake wa kiwanja na Waifumbo na Waitete na wakule Makongorosi na wakule Mbeya mjini na wa mataifa.
na Waamoni na Waedomu na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo
Msiingie kwa wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo kuifuata miungu.
kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao
Sulemani akaambatana pamoja nao.
akawapenda.
Endelea, sijaona wanawake wangapi?
Akawa na wanawake 700,
Akawa na wanawake 700. Sema akawa na wanawake 700. Na mahawala wangapi?
binti za kifalme
Na masuria wangapi?
pia 300
Kwa hiyo jumla wangapi? Jumla wangapi? Mwaka una siku 300 na ngapi? Mwaka una siku mia ngapi? 360. Kwa hiyo 1000 gawanya kwa 360 na 65. Kwa hiyo mpaka anarudi nyumbani kwako mama kukusalimia na kusalimia watoto ni miaka 3 4. Unanielewa kitu nasema? Yaani Mfalme Sulemani kuja kusalimia watoto nyumbani hapo, umefunga na kuomba. Unanielewa ninachokisema? Ndio maana wakati mwingine unaenda kuolewa, fikiri sasa wewe ndio unakuwa baba mkwe hapo, ndio unapeleka kesi. Mama mkwe anakuambia, mama mkwe anakushangaa, mimi baba mkwe nina wakwe zako, yaani mpaka sasa hivi toka umeolewa miaka 2 hujamaliza kusalimia wakina mama mkwe. Kwa nini? Nina wake buku. Ndio unaolewa. Kumbuka tulikotoka. Mama alichukua mimba wapi?
hatiani.
Asili.
Usianze tu kufikiria hapo, fuatilia hata hicho kizazi. Shida muda. Sitaki nihubiri. Haleluya. Namba 2, asili yenye kuachilia roho ya mapooza. Mnakuta kwamba ni watu ambao mnaanzisha vitu vinakufa kwenye kizazi, ni roho ya mapooza. Tunakumbuka wale watu wa mji tumesoma, Si mhubiri wetu ametufafanulia hapa. Watu wa mji wakamwambia hatuwakusima mahali hapa pazuri. Mnaanzisha duka linakufa, mnaanzisha hiki kinakufa. Kwa roho ya mapooza. Namba 3 na la mwisho, yako mambo 18. Ukitaka hilo somo liko, na hata kama hujataka ingia kwenye YouTube utalikuta. Bwana asifiwe. Namba 3, kunakuwa na roho ya mauti, watu muhimu ndani ya kizazi. Si mnakumbuka wale mliokuwepo kule Singida, nilizungumza sana hapo. Watu muhimu ndani ya kizazi ndio wanakufa au wanakuwa vichaa. Wanaweza kafa kiroho au wakafa mawazo. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mhubiri umefundisha kitu kizuri sana. Asante sana. Bwana asifiwe. Hebu Rebeka njoo upite hapa tuongoze maombi. Nataka tupige majeshi kidogo. Bwana asifiwe. Nimemwita Rebeka kwa sababu Mungu amempa hayo masomo sana.